Zile manguo ndio zinakupasa wewe.
Hivyo mimi nitaka wewe ni wa vazi za kiroho. Wewe sio wa any other cloth. Wewe sio wa any other manguo. Sasa wale wanakushonea, si walikushonea na wakakaa smart na unafanana na watu wa kale. Mnaimba. Na unaimba vizuri sana na unaongoza na unaambiwa you are the best here. Ukienda watu wanaenda. Kaa hapa watu wakuone. Mwingine akaniambia mahali wanalipanga watu wa ku praise and worship ndio watu wakuje kanisani. Hiyo sifanyi hapa. Amen. Hiyo si hapa. Na Yesu ni mzuri. Ulikanyanga hapa jana na nikakuja saa 12 nikakwambia tufanye kazi ya Yesu. Na leo uko kanisani, alafu nakuja nakwambia, uliona nimekuangalia ama nilikuwa nakwambia twende?
Nilikuona ulikuwa unaniangalia hivi.
Nakuangalia tu.
Nikasema
Ndio akasema nakuja, wacha kuniangalia.
nilisema ai, najua naniangalia nakuja. Nikaanza kukimbia.
Ukatoka huko ukakuja.
Nilikuwa nakimbia.
Ukikuja.
Jua nimechelewa nakuja.
Obedience. Very much obedient. God bless you. Barikiwa sana. Sana. Natamani kusikia ushuhuda. Yesu Kristo masaa haya. Sababu ya masaa jamani, tuweze kumaliza tumeenda Yesu Kristo. Nani akona ushuhuda? Bwana Yesu asifiwe. Tupe ushuhuda wako kijana.
Amen.
Nashukuru Mungu sababu jana kuna mambo yalitendeka ndani mwangu
Amen. Amen.
ambayo wakati nilikuwa nikiomba, nikishamaliza kuomba kichwa kinaniuma kama kinaruka.
Saa ngapi?
Wakati tu hiyo wakati wote kabla bado sijaja.
Kuja hapa.
Ninaomba, nikishamaliza kuomba kichwa kinauma, kinauma. Lakini nashukuru Mungu sababu wakati jana nilikuwa naomba nikamaliza, sikuhisi kichwa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Amen.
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 Ukifika mahali Yesu Kristo umefika mahali yako tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko.
Amen.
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 Kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Na akaenda nyumbani. Na Yesu Kristo akaponya. Yeye ni Mungu mwaminifu sana, yeye ni uponyaji. Amen.
Amen.
Alimuondolea za hiyo tu bila alitumia damu ya Yesu Kristo. Hapa ni vile hakujua. Amen.
Amen.
Lakini anasema huwa anaumwa na kichwa akiomba. Hakuna kuumwa na kichwa utaishi, utakuwa unaombea watu lakini sio sahihi, nimekukataza hiyo. Amen.
Amen.
Pole, sio sahihi. Hiyo kiu ya kuombea watu wachana nayo. Ushuhuda mwingine. Wa hii madhabahu.
Amen.
Kuna mwingine? Sawa, sema tu.
Jana wakati nilikuwa naomba, nikiomba kifua kinajaa.
Huo ukiomba kifua kinajaa.
Kinajaa sasa makamasi siwezi nikaongea venye naongea saa hii. Sababu mimi ni mwanakwaya, ninaelewa niko na karibu sauti nyingi sana. So wakati nilimaliza tu kunywa hivi na kikachemsha, nikasikia tu kifua kinachemka na ikadisappear.
Kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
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 Shuhuda wa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.
Amen.
Si kikombe cha damu ya Yesu Kristo si kiko hai tu. Si nilikuwa nasema si iko hai. Na ambao Mungu mbinguni atuponye sote. Amen. Ule na matatizo fika, funguliwa na wewe pia upone hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante sana kijana wangu, Mungu wa mbinguni akubariki, ambaye anatupatia mwelekeo hata wa kiroho akuelekeze peke yake.
Amen. Amen.
Amen. Be obedience. Utiifu kwa Mungu ni muhimu kushinda dhabihu.
Amen.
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 Hata umtolee Mungu ma billions of money na wewe mwenyewe sio mtiifu kwake, unafanya kazi ya bure. Heri utii Mungu. Tii hiyo sauti ambayo iko ndani yako. Itii tu. Amen.
Amen.
Na nikasema kama sio hapa, tafuta mahali pengine, na nikakuelekeza ni wapi. Akulee kiroho. Ulelewe kiroho kwanza. Mambo mengi, ulelewe kiroho, ulelewe kiroho kwanza. Amen.
Amen.
Lelewa kiroho. Bado uko mchanga sana. Na wewe bado ni mtoto mdogo. Miaka 20 kama kijana wangu. Lakini kijana wangu ni msumbufu. Amen. Anataka maisha yake. Amen.
Gladys.
Na Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana.
Yangu ni ya chombo cha madhabahu, living water.
Amen. Amen.
Nilisikia kujikuna mguu hapa, nikajikuna na ikaanza kufura polepole, ikafura ikafura. Ninangojea iive ndio nitoboe.
Kwani nazidi kupotea? Hakuna kitu.
Imeenda kabisa. Sasa wakati nilikumbuka, nilipiga hii picha.
Ukapiga.
Nikapiga hii picha.
Ikawa ilikuwa kamefura kitu.
Sasa hii ni after one month.
After one month.
Sasa inaendelea tu ikifura ikifura. Nikasema, ah, hii mimi sitakaa na vitu zinanisumbua.
Ilikuwa hivi. Kwa hiyo na hiyo kitu ilikuwa hivi, inaonekana. Inaonekana. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Hii ni kitu kama boil mama. Alafu
Sasa singeweza kuwekeleanisha miguu hivi sababu nikivaa kiatu imefunika ninasikia iko uchungu, lakini nikijaribu kutoboa, ngozi iko ngumu, si kama boil ile inatoaga unatoboa. Nilichukua living water nikapuliza, nikaambia tutasumbuana, nikawachana nayo na hivyo ndivyo ikapotea na ikapotea na ikapotea.
Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Amen.
Vyombo vya madhabahu ya Yesu Kristo ambavyo viko hai. Iko pale hiyo living water, ikiwa inakausha hizo vitu, huwa nasema inakausha hata kansa hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo. Ni ya Mungu, sio yangu.
Amen.
Amen. Ni living water, madhabahu haya iko hai tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asante sana.
Haya.
Kuna ingine.
Meza ya Bwana ya mwezi wa 9
Amen.
ilikuwa ya wachawi, wachawi wakufe.
Amen. Nakumbuka nikiwaambia mwezi wa 9 tukitumia taja mchawi.
Ukasema na uchunge isikuwe ni mzazi.
Amen. Nilisema ujue ni nani kwanza.
Yes.
Kifanyika nini? Shangaza sisi.
Sasa hii acha usome wewe mwenyewe ujionee.
Leta, nitasoma mama.
Angalia hii conversation.
Ni nani huyo kwanza?
Sasa nilipatana na auntie, akaniambia kuna auntie mwingine mwezi wa 9 alisikia amegongwa na kitu, ajui ni nini ilifanyika, iko hapo kwa hiyo conversation, na ikawa haongei, atembei.
Auntie. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si nilisema mwezi wa 9 tukutumia damu Yesu aje. Niliwaambia aje, kwamba ambao walifika hapa. Ukiwa na mchawi, mtaje. Kama unataka mchawi wako akufe, taja wakati unatumia kikombe cha damu Yesu Kristo. Hiyo mwezi wa 9, anti alipigwa hivyo.
Alipigwa hivyo, ajui, sioni, oh.
Ajui kile kilimgonga. Wacha nisome hiyo conversation. Wacha nisome hiyo conversation. Wacha nisome. Sasa anti anasema hivi. I don't know it's okay to go to okay, where? Inaanzia wapi?
Hebu angalia kama ni hii. Sina miwani sasa.
Anti aliniambia early September aliamka vizuri, was very okay in the morning and after a while hakujua imekuwa nini, can't talk, can't walk, rushed to hospital in Nairobi, admitted for 1 week, fahamu zikaanza kurudi and she is improving. Then niendelee kusoma.
Sasa hiyo sasa tulikuwa tunaongea, hiyo ndio ilikuwa the main message.
Aligongwa na nguvu za madhabahu. Kama ni mchawi wako, si nilisema taja mchawi wako.
Amen.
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 Ajui kilichomgonga. Mchawi wako agongwe hata leo ukitumia damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mchawi wako leo shi. Si niseme tena. Narudia hiyo tena. Wakati tunatumia ile kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Jamani, taja mchawi wako. Na nikasema hivi, chunga kwanza ni nani. Unaweza taja mchawi na kumbe ni baba yako, ama ni mama yako, ama ni ndugu yako, ama ni dada yako. Jamani, akipigwa usije ukasema nilitaja huko na akakufa. Jua kwanza ni nani. Amen.
Amen.
Ukijua ni nani, taja mchawi wako. Sema wakati kwa hiyo kikombe unachokitumia, sema hivi, mchawi wangu apigwe na nguvu za Mungu kwa hii madhabahu. Hivyo, amen, apigwe hata na mauti huko.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kitatendeka hivyo.
Amen.
Early September tulikuwa hapa na damu Yesu Kristo. Na hiyo ndio nilisema, nakumbuka vizuri sana. Ulistadi. Na nikasema, kwani nyinyi nyote leo mlikuwa mnataja wachawi? Kila mtu hapa alikuwa anataja mchawi. Si nilikuwa nasikia roho zenu. Mimi nasikianga roho. Nikiwa hapa nilikuwa nasikia roho. Kila mtu anasema mchawi wangu, mchawi wangu fulani. Wengine walikuwa wanataja majina. Lakini ukitaja jina na ni mama yako, wanasema jamani, jua kwanza, kwa mzazi wako ni mchawi, na ndiye anakuroga, na ndiye hakutakii wema, na umtaje itafanyika. Na hapo usije ukasema ile madhabahu inaua watu, iliua mamangu. Amen.
Amen.
Jua ni nani, usije ukataja mama yako hapa na apigwe hivyo, sababu madhabahu ina huruma. Wewe mbona umetaja, itatendeka hivyo. Amen.
Amen.
Jana nikasema kijana wangu nimempenda, wacha nisije kukurudia tu na mtoto wangu, wacha nisije tu nikikuongelelea tu. Ni vizuri wewe uko sawa. Kwa hivyo nisema hivi, ambaye alikuwa amekusudia mtoto mabaya, huyu mtu atateseka hii korompoi, na nimemshukisha mimi na nimemlemaza mimi, na ataona huyu mtoto akitumika pahali ambako Mungu yuko, akiinuliwa ni Mungu.
Amen. Amen.
Hivi sababu ateswi na wachawi, anateswa na wachungaji.
Amen.
Amen. Na kile kilicho ndani yake ndio kinatafutwa, kitalelewa na kitafunikwa chini ya mabawa ya Yesu pale yuko, sababu ni chake.
Amen. Amen.
Nimekuelekeza vizuri leo, angalau. Angalau nimekuelekeza vizuri. Fanya uamuzi tu. Natamani kuongelesha mtoto wangu. Jana sikumuongelesha, sijui kama nitamuongelesha. Nitakuongelesha saa ngapi baba? Mama, habari ya leo? Asifiwe Yesu. Uko salama?
Kwa salama.
Wapi watoto sasa? Umepeleka wapi?
Wamebaki na baba yao.
Amen. Wewe mwenyewe mzee ako wapi? Hauna.
Ako kwa nyumba.
Hayuko. Hakuna. Ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Hauna mume. Nikiangalia hivi hapa ni talaka. Na talaka inasema iko hapa tu hapa hivi. Na ni talaka mkora. Ndio talaka mkora, kichwa ngumu. Talaka kichwa ngumu. Amen. Nikasema kilicho leo nilikuwa nahubiri, wewe ulipeleka watoto, ulikuwa nilikuelewa. Sawa. Nilikuwa nahubiri, nilihubiri kuhusu mtu aliitwa Daudi. Nikasema kilicho ndani ya mzazi huwa kinabakia kwa watoto. Roho iliyo kwa mzazi ya talaka iko kwa watoto moja kwa moja. Roho ya kutotosheka na mume mmoja, kutotosheka na mke mmoja iko kwenu. Ilikuwa kwa Daudi na akaoa wake wengi, lakini akazaa mtoto mmoja anaitwa Suleimani na mtu alikuwa anaitwa Bathsheba. Suleimani, hiyo mbegu aliyozaa na mpango wa kando ilitoa. Suleimani alioa wake 700 wives. Iko katika kitabu cha Wafalme, no, kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu cha 11. Amen. Kuhusu mtu anaitwa Salomoni. Amen. Nendeni mkasome mkipata nafasi. Nikasema nitakutoka na Biblia na nitakuletea. Nitakuletea hiyo ni juu yangu. Amen. Niachie hiyo. Nitakutafutia Biblia, ukuwa unakuja na Biblia. Mtoto kwa mgongo, Biblia kwa mkono. Anakuja na church. Amen. Na kutaka hata wewe nikulee kwa sababu kilicho kwa wazazi leo hii nikasema kisije kikawa kwa watu kwa wana. Amen. Wakijipatanisha na madhabahu ya Mungu, Mungu aponye yule mzazi. Si mzazi alijua niko na kosa, natamani kusaidika, na ndiye akatoka huko akakuja hapa, akaleta familia yake hapa. Jamani, hivyo hivyo mzazi afunguliwe yeye na watoto wafunguliwe, angalau kizazi chake chote kiwe salama. Amen. Sababu roho iliyo kwa mzazi, mzazi wako hawezi akawa baba, siwe ni damu ya baba kabisa, mnafanana, hata hakuna mtu akuuliza wewe ni damu ya baba, vile baba yako hapo, unaona vile baba yako hapo, si unajua, unaona vile mzae yako, mzae vile yako, wewe uko 10 times, mara 10 ama mara 100 vile yeye yuko. Sasa utapendwa wanaume wangapi? Shida, si ndio? Lakini je, ni makosa yako? Sio makosa yako, mtoto wangu. Amen. Sio makosa yako, sio wewe, sio mbaya. Amen. Wala mzazi wako si mbaya, ni roho huingia mtu. Amen. Alafu ikamuonyesha usitosheke na huyu, huyu bado ni mzuri. Oh, huyu ukikakana, huyu ameenda Nairobi, wacha na huyu mwingine, huyu anitunzi vizuri, ukaona mwingine akawa akaleta hapa. Wewe hivyo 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 utapata mume leo hii akupende, ukikaakaa sikudanganyi, ukitoka nje hivi na uko na watoto, utaona na mtu mwingine atakwambia Huyo akuone ako na kapesa, umfuate, akupende. Akupendi kwa kukuoa, anakupenda akutumie tu, sababu huyu mtu roho ikiwa ndani yake haitaki ndoa, haiwezi kubali aolewe na mume mmoja na atosheke. Amen. Hivyo utajikuta unaishi maisha ya mateso na mapigo, na unafikanga mahali unajiuliza, je, mpaka lini huu uchafu? Amen.
Amen.
Hapo ukifika kwa hiyo kiwango, ama ukisikiliza injili hii vizuri sana vile huwa nahubiri, sikia, utajua jamani, wacha niende pale hata niokolewe, nikombolewe jamani, basi. Amen.
Amen.
Jamani, mzazi alielekeza nyinyi hapa, mzazi apone yeye. Niliona mauti kwa mzee na Mungu akamkomboa mzee. Amen. Akampa uhai. Kwenu vile vile muishi na huo uhai ubakiwe.
Amen.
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 Muishi mpaka uzeeni wenu. Nyinyi ni mbegu yake.
Amen.
Amen. Mungu nilimwona alifunga makaburi kule nyumbani sana, akafunga kule. Wakati unajua mzee alikuwa ameenda, huyo mzee ni mzuri, mzee ni mzuri, alikuja akakaa na yeye, vile alimaliza akapita kwa kamera yangu akaenda. Na alipofika pale nje, sijui nini ilimrudisha. Unajua Mungu anarudishaga mtu. Amekaa dakika kidogo akarudi, akasimama hapo. Sasa niulize, nataka kutuma kijana kesho. Kijana akuje saa ngapi? Tukamwambia baba, mtu atokangi ibada ikiendelea. Mtu atokangi ibada ikiendelea, unakaa unamaliza ibada alafu unaenda. Ile kitu ya muhimu ni ile unaacha pale, ni muhimu sana. Kaa, ngojea, tumia, alafu uende. Sikudanganyi, mzee alisikia hiyo sauti, akakaa hapo, akatumia. Alipotumia tu iliondoa mauti,
Amen.
iliondoa, ilifunga makaburi huko huko nyumbani. Hivyo hivyo alipomaliza kutumia, haya sasa wacha niende, kesho atakuja. Nikamwambia sawa baba, Mungu ibarikiwe. Amen. Na alifanya vizuri, amen.
Amen. Amen.
Sababu wewe nikasema Mungu akufungue kitu cha kwanza, akuponye. Uko na watoto wangapi mama?
Wawili.
Watoto wawili. Wale watoto wenyewe. Uko na miaka mingapi? Si mdogo.
22.
22 years. Kwani uliolewa na miaka mingapi mama? Sio vibaya, tunaongea tu. Tunaongea tu. Kwani wewe uliolewa na miaka mingapi? Na kwa mtoto wako ni kidogo. 18. Uliolewa na miaka mingapi?
Juu kama huyo wa kwanza nilimzaa na miaka 16 years.
Ulizaa na 16 years. Ulikuwa shule? Uliwacha shule?
Nilikuja nikaacha shule nikakuja kukaa na mama.
Ukuja ukaa na mama, ukatoka Busia. So umekaa na mama huku Kitengela, Koroboi, na ukazaa mtoto ukiwa na 16 years. Hivyo ulifika class ngapi?
Nilikuja nikaachia standard 5.
Standard 5. Na standard 5 na okay, sawa. Sasa hii ni ile mzigo mimi Mungu ameshanivalisha. Huwa ninakaa na hii kanisa, hii madhabahu, huwa naona kila mtu ni familia. Hiyo mimi huona kila mtu ni familia. Unaona vile huyu mtoto anaongea hivi? Namuona mtoto wangu kabisa hivi. Nasikia nafaa nimbebe, nimpeleke shule asome, afanye college, nimpeleke atakose asome, afanye kitu, nimwone anafanya kazi. Huwa nasikia hiyo. Huwa nasikia hiyo. Mwingine kule alipotuambia ana nyumba nyumbani, nikabeba huo mzigo mpaka leo huwa nabeba. Ni Mungu aniwezeshe tu. Mungu wa mbinguni, naomba hivi.
Alafu pastor, kuamkia leo
Kwa mpya leo ulifanya nini mama? Uliota nini?
niliota kitu ilikuwa huko kwa mawingu, nilipita tu na force tu shu huko juu kwa mawingu.
Ulipita. Ulikuwa unaenda wapi kwa mawingu?
Niliota ati kuna kitu nilipita huko juu, ni ng'ombe tena si ng'ombe. Sasa nilikuwa naamka asubuhi najiuliza ni nini yenye nimeona kwa mawingu? Je, nilipita tu na force tu shu, na watu walikuwa wamejaa hapo chini. Sasa mimi macho yangu iko huko juu. Hao wengine wananiambia unaangalia nini huko juu?
Macho yako
Naambia muone kitu yenye inapita kwa mawingu huko juu. Kwani nyewe wananiambia angalia chini, mimi akili iko tu huko juu.
Macho yako iko juu.
Juu tu ndio.
Unaangalia kitu imepita juu na uoni ni nini?
Ni nini? Niliona kitu mzito huko juu.
Kitu mzito. Na hii kitu haikukuumiza. Ilikuwa wewe peke yako ndio ulikuwa unaona.
Sasa akili ilikuwa mi peke yangu.
Watu ni wengi hawaoni, wewe ndio unaona.
Ni mimi naona peke yangu. Sasa nimeamka asubuhi, hata nimeenda nikauliza brother, nimeona kitu kwa mawingu, kwani ilikuwa inamaanisha nini?
Wewe na huyu nani mkubwa?
Ni mimi.
Wewe ndio unafuata huyu.
Eh,
Mko hivi wawili. Baba aliniambia mko wawili.
Tuko watatu.
tuko watatu.
Mwingine alioleka, dadangu mwenye ananifuata.
Kuna mwingine? Oh, kuna mwingine ameoleka. Oh, mwenye anakufuata mdogo wako. Okay. Okay, mimi natamani hivi. Kitu cha kwanza ufunguliwe. Amen.
Amen.
Wewe bado ni mdogo. Huyu msichana bado ni mdogo, watoto wawili jamani. Nani anazalisha huyu mtoto wa 16 years? Nani huyu? 16 years, msichana mdogo wa 16 years, mtu aka mzalisha. Baba ya mtoto umtafute.
Baba anahitaji kumuona. Babangu anamhitaji kumjua.
Babako anahitaji kumjua. Huyo mtoto wa kwanza.
Huyo mtoto wa kwanza.
Na wa pili.
Wa pili sasa ndio niko na babake, lakini ni kichwa ngumu sana. Asikii.
Acha nikwambie babake vile yako. Acha hata kusikia. Anakuachanga hapo anaenda kule ananunua skati nyingine. Pole lakini ukweli. Usiende kumuuliza. Ukienda kumuuliza utachapwa.
Hapana, najua pasta.
Kiwango hiki huwa naambia watu ni kiroho, ni ukweli. Kabla nikufunulie vitu zingine na kuongelesha kiwango kile chako cha kiroho, kile naona unaweza elewa. Wewe unaweza elewa hiyo. Kuna mwingine kama huyu ni kiroho, ni mkubwa sana. Huyu unaweza mwambia blank, iko hivi, fanya vile unataka sasa, si ndivyo? Namweka hapo sababu najua kiwango chake cha kiroho anaweza fanya uamuzi. Wewe pia nikasema hivi, ni kichwa ngumu. Ni kichwa ngumu kwa sababu ya gani?
Kichwa. Ukimwambia kitu anakujibu vile anataka. Juu kuna wakati alienda akaambia babangu, toka kwa hiyo kibanda uende ukae chini tufanye kesi. Kama mimi sijui.
Kesi ya lini tena?
Tulikuwa tumekosana, sasa naenda kubishia babangu. Sasa nimeona tu ni kama alidharau babangu kabisa.
Sasa hiyo inakusumbua.
Ai, sina amani na yeye.
Hiyo ni ya lini sasa?
Imepata imeisha kama miezi 3 nyuma.
Sasa una imani na yeye. Sasa ule wa kwanza ni sawa, ulizaa ukiwa mdogo. Hakuna mwenye ambaye akosei. Amen. Hakuna yule akosei hapa chini ya jua. Sote tumejawa na kasoro, si ndio? Na si wewe wa kwanza kufanyia kwa hiyo. Kosa ni ule ulizaa na yeye. Sawa, hiyo ulikuwa msichana mdogo, hukujua. Hapa ukakuja ukaolewa na huyu. Ukampenda na kupenda sweetheart, na kupenda baby. Twende tukaishi. Ukaenda mkaanza kuishi. Mkabarikiwa na mtoto. Kweli? Sasa humtaki. Hii roho ishatoka huko, ishaenda. Kutoka hapa ni kama iko kima la tuko. Hayuko. Huyu mtu kile kitu kimebakia kwa ile nyumba ni kubeba ile mzigo yake hapo. Na ashiki watoto wake mikono wote wawili na waende. Wanaenda kwa baba. Sasa sababu ashatoka huko, ashatoka huko kitambo, hayuko huko kabisa, hayuko kwa ndoa yake huyu, hayuko kwa ule mtu. Na ule mtu hawezi oa for free. Akiona huyu atatapenda, aone huyu apende, aone ule apende. Sasa ni sawa na Daudi na Bathsheba. Ule apendi, ako na talaka, hawezi akaoa, na wewe pia huwezi ukaolewa. Amen. Sasa tufanye hivi, tuponye huyu mwenye amefika kwa madhabahu ya Mungu. Kweli?
Amen.
Mungu aponye huyu, abadilishe huyu mtu, aondoe hiyo roho ambayo haipendeki ya kuolewa. Uwe ndani yako, roho wa Mungu aingie ndani yako wa kupendwa na mume wa ndoa peke yake.
Amen.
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 Peke yake, peke yake. Ukitoka huko nje, hata kama umevaa aje, haupendeki na mtu mwingine. Unajua nitakubadilisha kwa hivyo. Sikia, wacha hizo. Utakuwa hivyo, wacha utaki. Naona utaki hiyo. Hautaki hiyo. Sikia. Nitakufanya hivi, tufanye hivi. Upendwe na mumeo peke yake. Si yeye mbaya, ni roho iliyo ndani yake. Si wewe mwenye umtaki, ni roho ya talaka inakwambia toka hapa, enda. Unafanya nini hapa? Una waste time tu hapa. Tena inakwambia bado unazidi kukaa na mtu. Ona vile anakudharau. Ona. Sasa inakuongelesha hivyo, inakuongelesha, inakuongelesha. Nimekuambia ushaenda. Kiroho yako roho ishaenda kitambo. Hata umtaki, umtaki. Unaona ule umtaki hata akikuja hivi karibu na wewe unasikia ni kama unapakwa hataki. Si ni ukweli? Sasa alafu sasa tufanyaje baba dadangu? Wewe unatakaje? Niambie unatakaje sasa? Wacha mimi nakupatianga chance pia uongee. Niambie unatakaje?
Mi mawazo yangu ilikuwa tu kwa ule wa kwanza.
Wa kwanza. Unataka ule wa Kwanza. Wa kwanza alikuoa ama ulizana yeye tu?
Tulikutana tu na yeye.
Mkazaa au kuolewa? Sasa ngoja. Ako wapi ya kwanza?
Ako tu huku Nairobi.
Nairobi. Mnaongea?
Yeye mwenyewe ananipigia simu.
Mnaongea, hata hii mwili iko tayari kwenda huko. Hii mwili inataka kupelekwa huko. Hii mwili, akili, mawazo, akikuitisha kakitu, akimuitia, akimwambia hana, anamtumianga kakitu nana hawezi. Huyu anaongeanga na ule mtu. Je, huko Nairobi tangia hii mwaka yote tangu uolewe na huyu amekuwa na nani yeye?
Sijui pasta.
Hujui. Acha nikwambie, ameshakaa na mwingine na mwingine, na kuna mwingine mdogo ako na mimba yake na lakini haja hata mwenye ako na mimba anamwambia si yake, vile alikwambia si yake. Sasa itakuwaje? Hii game tunacheza aje hapa? Ah, niambie vile tunacheza smart basi. Smart lakini kiroho. Fanyaje?
Mimi mimba alikubali ni yake. Juu akipiga simu kitu ya kwanza, salamu hakuna.
Lakini
Ebu pa mtoto wangu simu nipokee.
na leo hii, hata leo hii
Sijaongea naye.
mjaongea naye, si leo, yani siku hizi ni juzi.
Ni juzi.
Sasa anakuambia nini? Anataka mtoto wake ama anataka nini?
Nataka mtoto wake.
Sasa kama anataka mtoto na huyu mwingine atalea.
Sasa ninaniletea confusion. Kama ni huyu mimi simpendi.
Umpendi huyu? Si ulimpenda?
Ya pasta namchukia tu.
Sawa, saa hii unamchukia. Lakini ulimpenda? Si kuna wakati ulimpenda ndio akakuoa. Kweli? Kuna wakati ulimpenda akakuoa, siko? Iko. Kwa sababu hiyo wakati ulimpenda ulimwona ni mzuri na anafaa, si ndio? Na ukampenda na ukakubali akuoe, ukweli, si ndio? Nini hii iliingia katikati yako na yeye? Ule upendo ulienda wapi?
Juu alinichapa.
Alikuchapa? Sasa kwa nini anakupiga?
Alinichapa tu juu ya simu yake hiyo.
Uliingia kwa simu yake?
Nilimuuliza kuna mtoto wa mamangu alipiga simu, alikuwa ananiulizia. Sasa ikaleta shida hapo, ni maji nilitandika roho yangu, nikaambia Mungu mimi kwa roho yangu hapana. Sasa roho yangu ikatoka hivyo kwake.
Okay, sasa niambie unataka aje dada? Turudishe ule na uzizi wake ama huyu abadilishwe na Yesu awe mzuri, akupende kama mke wake. Maana mume wa mtu hafai kumchapa mkewe. Kwa nini? Akimpenda huwa imekuwa mwili mmoja. Amen. Akichapa mkewe anasikia anaumia yeye. Amen. Hiyo ndio upendo, umoja, mwili moja. Akikukasirisha anasikia anaumia yeye vile vile. Ukimkasirisha unaumia, ukimkosea unaumia, unasikia vibaya. That is ndoa nzuri. Amen. Je, sasa niambie tufanye aje hapa? Sasa wewe unataka kurudi kule na yule mtu, acha niangalie kama ashaoa, kama vile wewe umeolewa ukakaa mpaka ukaoa ukazaa watoto na umtaki. Yeye amekwambia nini? Sababu ameshakwambia kitu. Amekwambia nini?
Kuna wakati aliniambia nafaa nipeleke kwao.
Lini?
Ni kitambo. Sasa hiyo wakati nilikuwa na mimba ya huyu, nikaamua kumchora kabisa. Nikamwambia hata si yuko Nairobi niko.
Hii Koroboi kuna kuchorana. Hii soko hii. Kuna kuchorana, wasichana wanachora vijana, vijana wanachora wasichana. Hivyo ndio maisha iko hapa. Amen. Sasa ulipomchora yeye,
Alikuwa amepanga akuje. Kwanza mama akatangulia akamwambia tu huyu msichana amepotea. Pia mimi nikampigia simu, mimi nilipotea Koroboi. Sasa ikawa tu nilipotea.
kwa sababu ulikuwa na mimba,
Kabaki tumepotelea na hiyo.
na sasa ukaolewa na huyu, ukampenda, ukakaa na yeye, umeona ubaya wake. Ukienda kuolewa na ule utaona ubaya, utoke hapo uolewe na mwingine, uone huyu si mzuri, anipendi, amenichapa, mwingine ameleta mpango wa kando. Sasa utaingia kwa nyumba za watu mara utakaa na wanaume.
Itakuwa ngumu. Kweli cha kufanya ni kuponya hiki kidonda. Mimi huwa Yesu aliniambia hivi, atibu kidonda nje, kishikane ati hapa nje kimepona na ndani kinazidi kuoza. Hapana. Amen. Huwa ninatibu ndani, kianze kupona na ndani. Chokora hiki kidonda vizuri, osha yote, weka dawa kuanzia ndani, kianze kukauka na ndani, kikipona ni nje, huyo mtu ako sawa. Amen. Vunja madhabahu ya talaka. Amen. Ambayo iko kwenu, na nilizambia mzee siku ingine hapa, jamani, ni madhabahu ya mauti iko kule, hiyo ivunjwe na avunje talaka, angalau asaidie watoto wake. Amen. Yeye mwenyewe apone, asizike tena, wana wake waishi mpaka uzeeni, na talaka iondoke kwake na watoto wake. Sio nyinyi tu mnateseka kwa makosa ya wale. Hata sisi tumekaa kwa hizo kifamilia tu. Amen. Kwetu sisi hakuna ndoa, ukweli ndio hivyo. Lakini je, uko nayo? Haujaniuliza hiyo. Haujaniuliza. Unajua, mbona mjaniuliza maswali? Ngoja nimalize huyu ndio nichukue maswali saa hizi. Saa hizi ndio. Dakika ngapi? Saa imeenda. Sasa sidhani tutafanya ibada bado, mtaniuliza maswali. Nitawapatia nafasi ya kuuliza maswali. Mtu aulize swali yoyote ile anataka, atafikiria kwa akili yake ni tamu. Uliza, ujibu. Niko hapa nitachukua maswali zote. Sasa tufanye hivi. Kidonda kipone na ndani. Sasa ndio umekuja hapa, umekuja aje? Umekuja na lengo moja tu. Mimi anirudishie mume wangu ule wa Nairobi. Hiyo ndio imekuleta. Niambie.
Ni hiyo tu.
Rudishe mume wako wa Nairobi. Mume wako wa Nairobi ako hivi. Utakubali huyo mtu na huyo mzizi wake?
Sijamjua kiundani.
Mimi nakwambia kweli, namuona ni mzizi kweli. Kitu cha kwanza, wewe anza kutosheka na mume mmoja. Sawa? Na usipotosheka nitakuchapa. Sikudanganya. Mume mmoja. Mpende mumeo. Mimi sikurudishi kule sababu huku ulishaoa. Hiyo itakuwa. Sasa ule mtoto ni wa hapa, ametoka hapa ameenda kwa huyu, na ule mzazi pia atachoka na huyo atoke aende kwa mwingine. Na uzae na hakuna mwanaume utamzalia. Itakuwaje? Kila mtoto na babake. Si wewe utakuwa sasa ni mpango wa kando ambaye anatembeanga tu na achokangi, anatembeanga tu. Achokangi. Amen. Wewe bado ni msichana mdogo, na katika umri huu mimi ninachotamani ni hivi. Hata mimi mawazo yangu iko kwa ndoa yako, kusema ukweli, wacha nikwambie ukweli, sikudanganya. Mawazo yangu iko kwa wewe ukombolewe, kitu cha kwanza upate kibali. Hauna kibali. Wewe unaenda ushaanza kufanya kazi? Hawakuruhusu ufanye kazi.
Kazi naendanga, lakini tunaweza enda kazi tukiwa watu 18. Ninatengwa tu kando peke yangu.
Hauna kibali. Nikasema hauna kibali, upate kibali. Amen. Ukienda pahali kazi ukubalike. Amen. Wewe wa kwanza, hata kama ni watu watatu, uchukuliwe wewe tu, wengine waambiwe hakuna kazi, kujeni kesho. Hicho kinaitwa kibali cha Mungu. Amen. Roho ya kukataliwa iondolewe ndani yako na Mungu. Amen. Aweke wema wake juu yako na neema yake ikufunike. Amen. Hizo zikiwa juu yako, macho haya na roho yako ukuwe unaweza ukafanya uamuzi mwema. Amen. Sababu at 22 mimi nilikuwa niko na nilikuwa sasa ndio nilikuwa naolewa 22. Niliolewa na 22 years. Sasa at 22 kuna mtoto ni sawa, si vibaya. Amen. Lakini kitu cha kwanza ukifanya hayo, jamani, natamani hata ningekuwa jina huyu mtu ningempeleka pale afanye kazi. Huyu mtu ningempeleka mwenyewe afanye kosi, nimwone akifanya kazi kwa hii mikono yake. Lakini Mungu si anayaona haya, si anajua nitamanio moyo wangu, ataniwezesha tu.
Amen.
Amen. Ataniwezesha tu, sababu si kupenda kwa Mungu uwe hivyo. Amen. Sasa natamani kukombolewa kwanza. Kitu cha kwanza ni kukombolewa. Kitu cha pili, huyu mtu ni mlevi. Anakunywanga saa ngapi na ngapi? Anakupiganga akiwa mlevi.
Mi sijui pasta kama anakunywa pombe. Sijui. Kama anakunywa kisoda mi sijui.
Hujaijua?
Pia siona. Tuchupa twingi tuko everywhere. Akunywi tu pombe hiyo ndio anakunywa. Anakunywa hizo. Na sasa iko hapa. Mimi sitaki urudi. Sitaki. Mimi nataka ibaki. Hii ndio ipone. Ipone! Ipone. Najua hutaki kufungua. Ndoa yako ipone msichana wangu jamani. Ndoa yako ipone, ufunguliwe na Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Umuone mume akuone mke. Hivyo ndio hii kipona inakanga. Amen.
Amen.
Akuheshimu kama mke na wewe mheshimu kama mmeo. Amen. Watoto hao kwa niaba ya wale watoto. Hao watoto ndio wanachunga kushinda kila kitu. Kesho yao. Hata kama hiki kizazi niliambiwa hata na Mungu kabla nikutane hata na hao watu ya kwamba nani hiki kizazi? 30s. Huyu ni mdogo bado. Anatii. 30s. Niliambiwa na Mungu watakuja hapo kichwa ngumu, unamwambia hivi na anakuambia siwezi rudi huko. Na amekuja umsaidie. Kabisa na ako na shida lakini siwezi rudi huko, sitaki huyo mume, sitaki huyo mke, simtaki kwangu. Si nishaambiwa na Mungu. Kwa hivyo huyu mtu hataki. Sikudanganya. Hata vile naongea hivi, napiga tu story. Hataki. Atakuwa mzuri. Atakuwa mzuri wewe ukikombolewa. Yeye kule kule nyumbani akombolewa. Amen. Wakati mwingine wanasema tumia living water ya madhabahu haya, ile kitu. Ukitumia kwake. Kwake. Mwekea hata kwa living water hiyo kwa maji ama chai. Tumia. Wewe mzazi. Ushakuwa na hivi? Ushakuwa nayo? Hey. Yo, nitafundisha zaidi na masaa imeenda kuhusu hizo vyombo. Si sasa tutakuja. Tutakuja sana sababu masaa imeenda. Amen. Nifundishe kuhusu zile vyombo na kazi yake na vile anaweza badilisha mtu. Ona. Alikuwa black anazidi anakuwa white. Hivi zile vyombo zile. Amen. Nitakufundisha sana zaidi wiki ijayo. Fika tu. Amen. Fika nikufundishe jinsi ya kuzitumia. Na uende utumie. Mfunge na hizo na ubadilishe na hizo. Amen.
Amen.
Si nimeshukuru sana. Asante sana. Amen. Asante sana. Sijakwambia kuhusu ndoto yako. Lazima ifike. 23. 23 kidogo sana lakini tushasikia ujumbe, tushasikia ushuhuda. Kwa hiyo sijakwambia kuhusu ndoto yako. Ndoto yako acha nikwambie kwamba. Ukaniambia kwamba uliona nini? Kitu kinapita kwenye anga. Na kwa nini kitu? Hii kitu haikuonwa na watu wengine. Usikubali kitu ikupite. Sawa? Ukiona ni nini hiyo? Ndio nakwambia usikubali kupita. Na mbona hujui hujui? Nakwambia grab it. Uta grab kitu yenye hujui. Roho wa Mungu. Amen.
Amen.
Ni Roho wa Mungu. Na huyu roho alionekana na wewe tu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikuwako pale alikuwako hiyo siku.
Amen.
Amen. Watu wengine wote hata rafiki yako wa karibu hapa na mkote hawezi akaona hiyo. Uliona wewe. Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Funguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ukiona tena wewe utaniona haraka. Acha kuangalia. Wacha kuniangalia niko nakuja. Acha nije kipindi kingine watu wa Mungu. Yesu ni mzuri, haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya masaa na majira haya tu. Kama nipate nafasi nyingine, niweze kuambia mambo Yesu Kristo tumtolee Mungu, alafu tutumie damu ya Yesu Kristo kwa haraka. Masaa imeenda kweli. Kwa ajili ni Mungu mwaminifu sana. Amen.
Amen.
Tuweze kupata nafasi tutumie damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Jamani, masaa nikasema ya kwamba leo tufanye ile kitu tu vile vile. Amen.
Amen.
Acha mchawi wako apigwe huko, akose kujua kinachotendeka ni nini. Amen.
Amen.
Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Yesu wangu
Bwana
ni wewe tu Bwana,
Bwana ni wewe tu.
Bwana Yesu
Bwana
Sadaka zetu na sadaka zetu masaa haya kwa ajili ya matoleo ambayo unahitaji chochote. Bahasha inabeba mahitaji ya watu, ambayo unatamani bahasha uandike matatizo yako pale na kutoa dhabihu yote pale. Jamani, tisha bahasha nitakupatia. Kuna prophetic numbers, kuna namba, kuna bahasha za prophetic na kuna bahasha za hata sacrifices. Amen. Au unatamani kutolea Mungu na uko na matatizo yako, kuna type hii ambayo inapokea yote sadaka za shukrani. Unaweza kumtolea Mungu kwa kile ambacho amekutolea tu, vile utendavyo wewe, vile Mungu atakavyokuelekeza yeye. Amen. Unaweza kumtolea Mungu normal offerings yako ambayo ukitoka nyumbani ulisema kwamba nikifika kwenye madhabahu ya Mungu naenda kumtolea Mungu sadaka. Amen. Kwa masaa ya kwa ajili ya wakati niweze kuombea madhabahu Yesu Kristo. Mwenye nguvu nyingi na mamlaka yote, mfalme ni wewe, na masaa ni yako mazuri. Wakati kama Bwana Yesu uliutenga tangia mwanzo. Yesu wangu nasema na asante madhabahuni pako, alinama na kujishusha ukainuliwa na uweze kuabudiwa. Rafiki yangu, jitwalie utukufu na sifa nyingi zikurudie. Sasa hivi Bwana Yesu, tazama watu wako Bwana Yesu wanasogea madhabahuni pako kwa ajili ya matoleo yao. Bwana Yesu atakaye anayetamani kuvunja madhabahu yoyote hapa, Yesu wangu, yakavunjike, ee Mfalme. Madhabahu itakayovunjwa hapa ya talaka, Yesu Kristo ivunjike ghafla, ifanywe mavumbi. Na Yesu wangu, fungua watu wako kiwango cha ajabu na cha kutisha. Yesu anayetamani kuvunja madhabahu yote nyumbani, Yesu Kristo, wakati kama huna masaa haya, wachilia ulicho nacho na nguvu zako zote, udhihirishe wewe ni Mungu ghafla. Madhabahu ya Yesu Kristo, Yesu wangu, madhabahuni pako achilia yote uliyo nayo kwa ajili ya watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Tayari Baba yangu na kuomba yatende hata zaidi ameanza kuachilia kwa watu wako. In Jesus' name I pray and bless your altar. In Jesus' name. Amen. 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 Natamani sana tuweze kutumia kutoa kwa haraka, tutumie damu ya Yesu Kristo kwa ajili ya masaa kama hayajaenda sana. Amen. Kama masaa hayajaenda, tuweze kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Pata nafasi ya kuombea mwili wake na damu yake. Amen. Bwana ni wewe tu, Bwana ni wewe tu, Yesu wangu.
Bwana, ni wewe tu
Tumia hiyo. Amen. Kazi inaitwa ipige kwa uso, pige kwa uso, enda.
Bwana, ni wewe tu
Usipige. Pige, enda.
Bwana,
Piga mikono, enda.
ni wewe tu Bwana,
Ukaelewe ukubwa wako na useme hiyo kitu unataka. Akukubalie. Amen. Tumia
ni wewe tu
tu.
Ni wewe tu Bwana,
Ni wewe tu Yesu wangu. Asanteni sana tu Mungu.
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
Dadangu, kama uko na mtu ambaye uko najua uko na kidonda, tumia hiyo living water. Spray huyo mtu hapo. Magonjwa, uvimbe, tumia hiyo living water, utayaona makuu yake Yesu Kristo. Amen. Enda utumie tu vizuri, nitakueleza hata zaidi. Amen. Nitakueleza zaidi wiki ijayo tu. Natamani kwa ajili ya masaa niweze kuombea damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Hicho ni chombo cha madhabahu ya kiko hai. Bwana Yesu asifiwe. Usikunywe kama uko mgonjwa ama mtoto ni mgonjwa, piga huyo mtoto. Amen. Hivyo tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani sana niweze kuombea chombo, damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninakuona na kuona Bwana Yesu kwenye damu yako chini ya mwili wako. Mfalme, damu yako haina magonjwa, haina mauti. Mauti yote ikatoweke, haina laana, laana zote zikakatike Bwana Yesu. Yesu wangu, tazama makuu yako ambayo Bwana Yesu umeweka kwenye madhabahu haya, kwenye damu yako chini ya mwili wako huo. Nguvu za maajabu Bwana Yesu Mfalme, ambazo zinapasua milima na mabonde.
Mbingu Bwana Yesu ikiwa mfalme amani enyewe moja kwa moja, Baba yangu umehusika ghafla. Yesu, watu wako wamekushuhudia kwa kutumia damu yako hata siku ya jana tu peke yake, ya kwamba mfalme kwa vinywa vyao wamepona ghafla. Hata sasa hivi tunapohusika, Bwana Yesu, iponye mwanadamu sasa hivi, iregeshe mifupa ya watu, iondoe ndoto chafu, ipe watu heshima, iwapatie maono mazuri, iondoe chochote kisicho chema, iweke wema wake ndani ya watu wako Kristo, tunapohusika katika jina la Yesu Kristo, nabariki mwili wako na damu yako Mfalme. In Jesus mighty name. Amen, amen, amen. Napohusika kwa hiki kikombe cha damu ya Yesu Kristo na mwili wake, tufanane na Yesu Kristo. Amen. Yesu hana ubaya, uzuri peke yake uingie ndani yetu, uzuri wa mbingu. Amen. Tumia, mwambie Yesu hapo na atakupa. Amen. Yesu amejawa na nguvu nyingi, yeye mwenyewe ni urejesho, yeye mwenyewe ni uhai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya urejesho, urejesha kabisa. Haleluya, damu
Ya Yesu.
haleluya, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Haleluya, haleluya, amen, amen.
Amen.
Jamani, masaa haya ambayo umechukua, damu ya Yesu Kristo imebaki, naona imebaki. Jamani, ambaye uko na mtoto nyumbani, mchukulie mtoto wa shule, mtoto nyumbani, mchukulie tu. Amen.
Amen.
Mchukulie uliye na mgonjwa nyumbani, mchukulie damu ya Yesu Kristo mpelekee. Amen.
Amen.
Mchukulie, mpelekee, mpatie kule nyumbani, ni uhai atapona hivyo. Amen.
Amen.
Iko pale, isije ikabaki na mtu ako na matatizo nyumbani. Chukulia watoto wako nao, chukulia watoto pale, si saa hizi, maliza tu utapewa, maliza kuitisha utapewa. Amen. Uende nao nyumbani, patia wale watoto. Amen.
Amen.
Mpe mtu ambaye unajua ako na magonjwa. Amen.
Amen.
Mpe mtu ambaye unajua ako na ndoto chafu. Jamani, inafanya maajabu na ishara za Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Enda tumia hata wakati uko na magonjwa, tumia ukiota ndoto. Hiyo kitu iko na nguvu nyingi. Amen. Huwa nasema kila damu ya Yesu Kristo kwenye madhabahu haya ya kila mwezi huwa ifanani na mwezi huo mwingine. Kwani Mungu hubadilisha, kuongeza nguvu kila mwezi. Hii kitu ni tofauti sana na mwezi uliopita, tofauti kabisa. Amen. Iko tofauti, iko na nguvu. Tumia ni kwa ajili ya wokovu ya Mungu. Amen. Ni Mungu, ni mwili wake. Fana na Yesu Kristo. Fungua nami katika kitabu cha Matthew, the book of Matthew, Matthew 26 and verse 26.
Matthew chapter 26 and verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed and broke it, and gave it to his disciples and said, "Take, eat, this is my body." Amen. Ni nyama ya mwili wa Yesu Kristo moja kwa moja. Masaya, inua hiyo nyama, hicho kipande cha nyama ya mwili wa Yesu Kristo, kipande cha uhai. Bwana Yesu, tazama e Mfalme. Yesu, napotazama naona nguvu zako tele kwenye kipande cha nyama mwili wako. Mwenye nguvu zote, mwenye mamlaka yote, unautawala ulimwengu kupitia kwa kipande cha nyama mwili wako hiki. Yesu Kristo, tunapohusika tukatawale kile kile Mfalme, tukatawale kimapato, nyota nzuri kwa watoto Bwana Yesu zikatue juu yao kama Roho wako akafunike watu wako na kivuli hiki cha uhai. Bwana Yesu, tukatawale kimapato, tubadilishwe, ndoa zetu zikabadilishwe, ndoa za watu wako zikapone, macho ya kiroho ya watu wako Bwana Yesu ikafunguke, nguvu zako za ajabu zikatue juu ya watu wako, nguvu za maombi Yesu Kristo kwa watu wako ghafla, kupona mifupa ghafla, kupona ulemavu wote wa kila aina ghafla, kufunguliwa macho ghafla, viziwi wakasikie, vilema wakatembee, na vipofu wakaone, bubu wakanene, na wazimu akarejeshewe akili zake. Yesu, tunapohusika, kausha kansa, yaisha uvimbe, tupone na vile mwili wako ulivyo ghafla. Tunapohusika katika jina la Yesu Kristo, Yesu naomba na kubariki kipande cha nyama ya mwili wako. Amen. Tumia popote pale ulipo. Tumia. Verse 27 and verse 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins." Amen.
Amen.
Damu imwagikayo kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Damu imwagikayo kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Inua hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Ukitumia taja wachawi watauliwa kwa kikombe kile. Wapigwe hivyo kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, tazama, ni damu yako ya uhai, damu yenye mamlaka tele juu ya maroho yote ulimwenguni, juu ya maroho yote chini ya jua. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sasa tunapohusika kuweka damu yako hii ndani ya miili yetu, Yesu wangu, miili yetu ifanane na wewe vile ulivyo, ikapiga magonjwa, ikapiga maroho yote, ikapiga mauti ikatoweke, ikapiga ajali za kupangwa na kujituma, maroho yote na ndoto chafu, harusi zote za baharini zikakatike, uzinzi ukayeyuke, ndoa zikapone. Rejesha nyota hapa kwa utukufu wako Yesu, tunapohusika katika jina la Yesu Kristo, nabariki kikombe cha damu yako Mfalme. In Jesus' mighty name, I bless, I bless, and I pray and I bless your cup. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Tumia popote pale ulipo. Ni kikombe chako. Damu, haleluya, damu ya Ya watu wake ambaye umehusika hiyo yote ile ambayo umehusika. Simama kwa miguu yako kwa masaa haya. Rudia maneno haya kwa kinywa chako. Jamani, taja mstari, usije kuogopa mtu. Amen.
Amen.
Ulichoweka ndani yako ni moto, ulichoweka ndani yako kina piga kule, hakiko juu ya vyote.
Amen.
Ulichoweka ndani ya mwili wako ukijua ni utataja kitu chochote bila kuogopa chochote chini ya jua. Amen.
Amen.
Bila kuogopa chochote chini ya jua. Taja. Amen.
Amen.
Nakupa hayo mamlaka kwenye kinywa chako, usije wakati ambapo unanena ukafungwa kinywa chako. Taja. Nimekuweka hiyo roho ndani ya kinywa chenu masaa haya.
Amen.
Rudia maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, sema nimeokoka na nimewekwa huru. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako iuliwe kwa damu yako, ikose uhai kwa damu yako na mwili wako. Mtu wa Mungu, taja chochote kilicho ndani yako masaa haya, na kitapigwa hivyo, kitayeyuka. Maroho inayeyushwa masaa ya in the name of Jesus. Misitu ipigwe hiyo chini chochote kilichomeza. Maroho iteme ilichomeza masaa haya. In the mighty name of Jesus. Maroho iteme ilichomeza. Nyota za watu ziteme madhabahuni masaa haya in the name of Jesus. Kila roho iliyo ndani yako masaa haya, nguvu za giza zipigwe. Harusi za baharini zikatike masaa haya. Moto wake katikati ya bahari. Moto wake katikati ya bahari. Moto wake katikati ya bahari. Moto wake teketeze bahari. Ndoa yako iachiliwe. Ndoa yako iachiliwe. Ndoa yako iachiliwe dadangu. Pana ndoa katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Miamba ipasuke. Damu zitayeyuke. Miamba ipasuliwe. Miamba ya mauti. Miamba ipasuke. Miamba ipasuke ya mauti. Aliyekusudia ukufe, afe yeye kafe. Hiyo roho ikufe. Hiyo roho ikufe. Hiyo roho iuliwe. Katika jina la Yesu Kristo. Kila roho iuliwe masaa ya the name of Jesus. Moto. Pokeni moto wa Mungu. Pokeni moto wa Mungu. Pokeni moto kwenye mifupa. Pokeni moto kwenye akili zenu. Moto teketeza chochote kilicho cha Mungu. In the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, umepasua miamba na Yesu ukaweza kuwapa kila miamba. Milima imetema nyota za watu. Na hata sasa Bwana Yesu, tazama makuu yako. Mti huu ni wako. Bwana Yesu, nyota hizi Bwana Yesu ambazo umeachilia hapa kwenye madhabahu haya. Yesu wako na kulinda na madhabahu yako. Na achilia kivuli cha madhabahu. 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 Na achilia kivuli chako. Kivuli cha madhabahu. Kivuli cha madhabahu na linda nyota za watu wako. Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mwenye uwezo wote na mamlaka yote ni wewe. Yesu Kristo, naachilia wema wako juu ya watu wako. Ni umande wa damu, umande unaomwagika kwa watu wako Kristo. Yesu wangu, umande wa damu yako, umande wa damu yako ni alama kwa watu wako, ni alama kwa watu wako, ni alama kwa watu wako, ni alama kwa watoto wako, ni alama kwa watu wako, ni alama kwa watoto wako Kristo. Bwana Yesu, jitwalie utukufu na sifa zote zikakurudie. Bwana Yesu, mti huu na mazingira na damu zako na madhabahu haya. Bwana Yesu, matunda yake matamu wakayaone, wakayaonje wao, wasikie uzuri wake. Yesu, ni asante kuponya ndoa ya mwana. Bwana Yesu, hata sasa hivi. Bwana Yesu, nakushukuru zaidi ya tena kwa Mungu. Jitwalie heshima na utukufu. Moto ambao umeweka Bwana Yesu kwenye madhabahu haya ubaki ukiwaka ndani yao milele. Bwana Yesu, atakaye wakutafuta apigwe na huo moto, apigwe na huo umande wa damu ya Yesu Kristo, abakie mavumbi. Wachawi wakufe ghafla, wakufe Bwana Yesu. Walemae wao wanao Bwana Yesu kwa mafanikio, walemae wachawi wapigwe na ambacho wasichokielewa, walemae kimapato, walemae kimwili, na wapisha vyuma ambavyo Yesu umeokota kwenye madhabahu haya, ambao wanakusudia mabaya kwa wana, wateseke wao, wapigwe Bwana Yesu na mapigo madhabahu. Yesu, katawale wana wako na kuwafunika na kivuli chako cha uhai. Yesu ni kwa kweli Mungu. Ole wake ambaye anakusudia mabaya kuanzia leo hii kwa mwana wa madhabahu haya, ambaye ametoka aliko akafika na akahusika kwa damu yako. Yesu, tayari umeweka muhuri kwao, umeweka muhuri kwa watu wako, umeweka muhuri kwa watoto wako, umeweka muhuri kwa wanao, umeweka muhuri Bwana Yesu, wasipatikane wao ukapatikane Baba yangu. Na kushukuru na kuabudu zaidi yote Bwana Yesu na kuinua. Jitwalie utukufu na sifa zote zikakurudie. Bwana Yesu, ni asante kwa kivuli chako, kivuli cha uhai, kivuli cha uhai, kivuli cha uhai, kivuli cha uhai. Pokea hicho kivuli cha uhai cha Yesu, kivuli cha uhai kiwe juu yenu, kikatoe kwenye kivuli cha uhai, mutapitafutwa ajali ya zisio zenu, mutaishi chini ya jua mshuhudie Yesu. Hakuna magonjwa kwenu, hakuna kulaza, hakuna madawa. Ishi na kibali cha Yesu Kristo kikao juu yenu, watu wa Mungu. In Jesus mighty name. Bwana Yesu, nabariki watu wako hawa. Watu wa Mungu, nawabariki na baraka za madhabahu haya, na wapa nyota za kutawala za madhabahu, na wapa nyota za ndoa za madhabahu, na wapatia nyota za kumiliki za madhabahu haya, na wapatia nyota nzuri, mukang'ae kama vile Yusufu, mukatawale nyumba zimbani kwenu, mukatawale kwenye ukoo wenu, mukatawale maeneo ya kwenu, mukatawale watu wa Mungu. Mungu akainue nyota juu au kikaweke nyota juu yenu, mukaonekane mnafaa kama vile Yusufu hata alivyokataliwa na watu wa kwao, akaenda kung'aa katika maeneo mengine ya mataifa ya nje. Nanyi mukang'ae nje, musije hata mukang'aa kwenu tu. Baraka za Mungu ambazo amewekekea na ambazo ameachilia kwenu asitoshee nyumbani kwenu, asitoshee, asitoshee. Yesu, Yesu, Yesu wangu, tenda kwa watu wako Kristo. Yesu akamiliki maeneo ya mbali, sababu hawezi wakatoshea nyumbani kwao. Wakanunua mashamba maeneo ya mbali wao, wakaendesha magari ya maana wao, wakapate vyoo wao, ongezeko kimapato wao, wabarikiwe wao na baraka zako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nabariki watu wako hawa, baraka za Mungu ziandamane.
Nguvu za Mungu na baraka zake. Na wabariki watu wa Mungu, na wabariki, na wabariki, na wabariki. Five times barikiwe. Na wabariki watu wa Mungu, na wabariki. Mbarikiwe watu wa Mungu nine times. Na wabariki 10 times in the mighty name of Jesus. Pokeeni baraka za Yesu mwende nazo. Pokeeni baraka za Yesu Kristo 12 times. I bless you, people of God. Na wabariki, nawafunika na kivuli cha Mungu. Hakuna mauti kwenu kwa barabara, hakuna maafa kwa nyumba zenu na watu wenu. Mutaishi chini ya jua kushuhudie Yesu, ninyi na wana wenu, ninyi na vizazi vyenu vyote. Na vifunika na madhabahu haya, nawafunika popote mwendapo, katika jina la Yesu Kristo, in Jesus mighty name. Amen. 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 Asante sana.